Again, in the mighty name of Jesus Christ.
Nawasalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo.
It is such a wonderful and very blessed day today.
Ni siku nzuri tena na ya kupendeza.
I want to welcome you, brothers and sisters, in our
Ninataka kukaribisha kaka zangu na dada zangu
very lovely Friday service.
kwenye hii huduma yetu ya siku ya Ijumaa,
And we have a special prayer today.
na leo tuna maombi maalum,
That's where we meet every Friday. We have prayers.
na ndo kila Ijumaa tunakutana kwa ajili ya maombi,
But we have also little time to share the word of God, and then we'll go for prayers.
lakini pia tutakuwa na muda mzuri wa kushirikishana neno la Mungu, alafu tutaingia kwenye maombi.
Remember to invite somebody to share with somebody so that we can have a fellowship together.
Tafadhali mshirikishe na mwingine ili tuwe na muda pamoja wa kutafakari.
I believe today is the day that the Lord has made, and we're going to be glad in it.
Ninaamini kwamba siku ya leo ni siku Bwana ameifanya na tutafurahi katika hiyo.
And so I know that God is going to do something for me and for you.
Na ninajua Mungu atafanya kitu kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia.
So please join us together as we worship the Lord, as we sing, and then we have the word of God then to share the prayers.
Tafadhali ungana nasi tunapokuwa tukimwabudu Mungu pamoja.
So I want to welcome praise team to continue, and then
Tafadhali ninapenda kuwakaribisha timu ya kusifu na kuabudu kuendelea.
God bless you as you are joining us today.
Tafadhali Mungu akubariki unapoendelea kuungana nasi.
Amen.
Amen.
Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Haleluya, alikufa, haleluya, haleluya, Yesu jina liwe, Yesu jina liwezalo kufukuza lanifurahisha, lanipa wokovu. Haleluya, alishinda, oh haleluya, haleluya, jina hilo ni uzima,
Hilo ni uzima,
ni afya,
afya amani,
laleta habari,
leta habari njema,
twalipiwa. Haleluya,
haleluya kwa Bwana
alishinda,
alishinda.
haleluya,
Haleluya.
haleluya.
Yeah.
Hallelujah.
God bless you. Thank you for singing this wonderful song with us today.
Mungu akubariki, asante kwa kuimba moyo pamoja nasi wimbo huu.
And it's really amazing every time we praise the name of the Lord.
Na inapendeza sana kila mara tunapomwimbia Bwana.
You know, every time we praise Him,
Unajua kila mara ambapo tunamwimbia Bwana anainuliwa juu
He's lifted up and He draws many to Him.
na anavuta wengi kwake.
So it's amazing every time we praise Him.
Inapendeza kila wakati tunapomsifu.
But also what is happening when we praise Him,
Sasa unajua nini kinatokea wakati tunamsifu?
He's also lifting us up.
Na pia anatuinua sisi juu.
So it's a wonderful day.
Sasa ni siku njema sana.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Right now, we're going to have a little time to meditate on the Word of God about prayer.
Sasa wakati huu tutakuwa na muda mzuri wa kutafakari neno la Mungu kwa habari ya maombi.
Remember, we are talking about prayer.
Kumbuka Tunaongea kwa habari ya maombi.
Remember, this is a very important thing in life than anything else.
Kumbuka hiki ni kitu muhimu sana kwenye maisha zaidi ya kitu kingine.
Jesus being God,
Yesu bado kwamba alikuwa ni Mungu, lakini pia aliomba.
yet he prayed. You know, there is no situation in life that can move without prayer.
Hakuna kitu kwenye maisha kinaweza kusonga mbele bila maombi.
Everything that we are going through must be birthed into prayer.
Kila kitu tunachokipitia lazima kizaliwe kwenye maombi.
Prayer should be the mother of so many things that should happen in our life.
Maombi lazima yawe mama ya kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu.
It doesn't matter who you are.
Haijalishi wewe ni nani,
It matters where are you coming from.
inajalisha unatoka wapi.
But where you are coming from must be a place of prayer.
Lakini mahali ulipotoka lazima pawe mahali pa maombi.
Prayer can change the atmosphere
Maombi yanaweza kubadilisha hali halisi.
because prayer is meant to change you.
Kwa sababu maombi yamewekwa ili kukubadilisha wewe.
Prayer is for changing you.
Maombi ni kwa ajili ya kukubadilisha.
That's why you need to pray. I need to pray.
Na ndio maana lazima uombe na lazima niombe.
Because every time we pray,
Kwa sababu kila mara tunapoomba,
not only we are asking God for things out there,
sio kana kwamba tunamuomba Mungu kwa ajili ya vitu tu kule,
but every time we go before God for prayer,
lakini kila mara tunapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi,
there are some changes that happens in our lives.
kuna mabadiliko yanatokea kwenye maisha yetu.
And when these changes happens in our life,
Na haya mabadiliko yanayotokea kwenye maisha yetu,
there is something amazing is going to happen in our lives.
kuna vitu vinatokea kwenye maisha yetu.
Everything will be in order.
Kila kitu kinakuwa kwenye mfumo.
We begin to operate in the supernatural,
Tunaanza kutenda kazi kwenye ulimwengu mwingine wa roho.
where everything will begin to understand everything that we have.
Kila kitu kinaanza kukuelewa ulicho nacho.
And everything will hear your voice.
Na kila kitu kinaanza kusikia sauti yako.
It doesn't matter what you are in need of.
Haijalishi unakuwa na uhitaji wa aina gani,
It matters what changes you first.
inajalisha ni nini kinakubadilisha kwanza.
Some things outside there, they are waiting for your change.
Kuna vitu vinasubiri kwanza wewe ubadilike.
So prayer should be a change.
Sasa maombi lazima yawe ni kwanza yanakubadilisha wewe.
Your marriage is waiting for your change.
Hata ndoa yako inasubiri kwanza wewe ubadilike.
Perhaps you have been praying for years and years about your husband or your wife to change somewhere.
Penginepo umekuwa ukiomba muda mrefu kwa ajili ya mume wako au mke wako abadilike.
The character that you see to your husband or to your wife that is strange,
Tabia unaiona ambayo penginepo inakushangaza ya mume wako au mke wako
it is waiting for your change first, for you to change.
inasubiri kwanza ubadilike wewe kwanza na yeye abadilike.
Your business is waiting for your change.
Hata biashara yako inasubiri kwanza wewe ubadilike.
Your academic is waiting also for your change.
Masomo yako yanasubiri kwanza wewe ubadilike.
Everything, your ministry, your talent, your skills, your potentials, they are all waiting for your change.
Huduma, vipawa, vipaji vinasubiri kwanza wewe ubadilike.
Every time you change, because of prayer, your situations are changing.
Kila mara unapobadilika kwa sababu ya maombi, hali zako pia zinabadilika.
Sometimes we are confused.
Mara nyingine tunachanganyikiwa,
Why I'm praying for so long and there is nothing that is changing?
kwa nini ninaomba muda mrefu sana na hakuna kinachotokea?
Sometimes I wonder,
Mara nyingine nashangaa,
perhaps my fellow brothers and sisters, they are getting their answers.
penginepo labda ndugu zangu wanapata majibu yao, lakini shida ni nini kwangu?
But what is wrong with me? What am I doing here?
Ninafanya nini hapa?
Where is my God?
Mungu wangu yuko wapi?
I want to tell you, brothers, something is happening.
Ninataka nikwambie kitu kaka zangu, kuna kitu kinatokea,
It is waiting for your change.
kinasubiri kwanza wewe ubadilike.
It's until you change, those things cannot change.
Ni mpaka ubadilike, hivyo vitu haviwezi kubadilika.
It's until there is a new understanding.
Ni mpaka uwe na uelewa mwingine mpya.
You cannot bring impact to the community.
Huwezi kuleta matokeo chanya kwenye jamii.
That power that is being waited for you, those churches, people are waiting out there.
Ile nguvu inayokusubiria wewe, mabadiliko watu yanayosubiria kwako
They are waiting for you to manifest.
yanasubiri kwanza wewe uonyeshe udhihirisho.
You cannot manifest until you change.
Huwezi kuonyesha udhihirisho mpaka ubadilike kwanza, na utakapobadilika
And when you change, you will attract impact in everything of your life.
utavutia mabadiliko chanya kwenye maisha.
Now let us go to our Bible today.
Sasa twende kwenye Biblia zetu siku ya leo.
Remember last week we A series of prayer, and we were still in chapter 6 of the book of Matthew.
Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa bado na mfululizo wa maombi na tulikuwa kwenye Mathayo ile sura ya 6 bado.
And I know the Holy Spirit is here with us today
Na ninajua Roho Mtakatifu yuko nasi mahali hapa siku ya leo.
to speak to us, to change us, to challenge us for His glory.
Azungumze na maisha yetu, atubadilishe pia.
Hallelujah. So Matthew chapter 6 and verse 7 and 8.
Hallelujah. Ni ile Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 7 na wa 8.
I'm going to read.
Atasoma.
And when you pray, do not use vain repetitions as the heathen do, for they think that they will be heard for their many words.
Na
Therefore, do not be like them, for your Father knows the things you have need of before you ask him.
nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhania kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Now there is something interesting here I want us to meditate a little bit today.
Kuna kitu kinavutia hapa, nataka tukiangalia siku ya leo.
May God open our spiritual eyes and ears of understanding that we can understand.
Mungu anafungue macho yetu na masikio yetu ya rohoni ili tuweze kufahamu na kuelewa.
And it says, the Bible says, and when you pray,
Na Biblia inasema, nanyi mkiwa katika kusali
do not use vain repetition.
msipayuke payuke.
Now, that word repetition, it doesn't mean that you should not repeat your prayer.
Neno hilo msipayuke payuke haimaanishi kwamba usiendeleze maombi.
Maybe you should pray once and that is for all.
Yaani kwamba sio kwamba unaomba mara moja alafu ndo basi.
No, no, no. That word doesn't mean that way.
Haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo.
This word means you should have a focus.
Neno hili linamaanisha uwe na msimamo.
You must have a focus, a direction.
Lazima uwe na lengo na nia.
Yes, you must have a focus of your prayer.
Lazima uwe na nia ya maombi.
So those people outside the church,
Wale watu walio nje ya kanisa,
those people who do not know God,
wale watu wasiomjua Mungu
they don't have focus in their prayer.
hawana nia maalum katika maombi.
Listen careful.
Tafadhali nisikilize kwa makini.
Those people without Christ, those people who do not know God, they don't have a focus of prayer.
Wale watu wasio na Kristo, wale watu wasiomjua Mungu hawana lengo maalum, hawana nia maalum ya maombi.
Now I want us to understand this thing,
Sasa ninataka tuelewe jambo hili kwamba
that there must be a focus of prayer.
lazima kuwe na nia maalum ya maombi.
There must be a focus of prayer.
Lazima kuwe na nia maalum ya maombi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, somebody. Hallelujah. Amen. Now, what is the focus of prayer?
Hallelujah. Sasa ni nini nia maalum ya maombi?
The focus of prayer is not the need that you are bringing before God.
Nia maalum ya maombi sio hitaji lako unaloleta mbele ya Mungu.
The focus of prayer is not that lack which you bring before God.
Nia maalum ambayo ni ya maombi sio kitu kwamba yale mapungufu uliyokosa kwenye maisha yako.
Because it's amazing what it says in verse 8, that your Father knows it even before you have asked.
Mstari wa 8 unavutia sana, unasema hivi, anayajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
That means what you ask is not the focus.
Inamaanisha unachokiomba sio lengo maalum.
I want us to understand this very well.
Ninataka tuelewe jambo maalum hapa.
What you pray should not be your focus.
Kile unachokiomba kisiwe ndio lengo lako liko hapo, nia yako.
That means there is a focus.
Ina maana kuna lengo maalum au nia maalum.
There is why you pray.
Kuna sababu maalum ya kwa nini uombe.
And why you pray is not because you want to receive what you are asking for.
Na sababu maalum ya kuomba sio kwa sababu unahitaji kupokea.
There is a focus.
Kuna lengo, kuna nia maalum.
And this focus
Na hili lengo
is God Himself.
ni Mungu mwenyewe.
What do we mean here? When we go for prayers,
Tunamaanisha nini hapa? Tunapoingia kwenye maombi,
what we do our focus should not be in the problems that we are facing right now.
Tunachofanya, lengo letu kuu lisio matatizo ambayo tunapitia.
Our focus should be God.
Lengo letu kuu liwe ni Mungu peke yake.
I know that when God is our focus,
Najua kwamba Mungu akiwa ndio nia yetu na lengo letu, kulingana na mstari huu,
according to this scripture, He knows before we ask Him.
anajua kabla hata tujamuomba.
Listen, brothers and sisters.
Tafadhali sikiliza kaka zangu na dada zangu.
God knows what you need.
Mungu anajua unahitaji nini.
Even before you say, I need some money.
Hata kabla hujamwambia anahitaji pesa.
Even before you tell him I need a husband.
Hata kabla hujamwambia anahitaji mume.
Even before you tell him I need a wife.
Hata kabla hujamwambia anahitaji mke.
Even before you tell him I need school fees or anything.
Hata kabla hujamwambia unahitaji pesa ya shule.
God knows.
Mungu anatambua.
God knows what you are going through.
Mungu anajua unachopitia.
God knows your challenges.
Mungu anajua changamoto zako pia.
But something interesting here.
Lakini kitu cha kuvutia hapa,
He wants every time we go before the Father,
anataka kila mara tunapoenda mbele za Baba
we should relate with Him first.
tuwe na ushirika naye kwanza.
Aha! Now that is what brings the definition of a prayer.
Sasa hiyo ndio inaleta maana halisi ya maombi.
A prayer should be a relationship with God.
Maombi lazima yawe ni mahusiano na Mungu.
Even though God knows every situation you are going through,
Hata kama Mungu anajua kila jambo unalopitia,
He wants you to relate with Him first.
anataka uwe na uhusiano kwanza na yeye.
He wants to have the intimacy with you.
Anataka awe na ushirika kwanza na wewe.
Because if He's going to be your focus,
Kwa sababu kama atakuwa ndio lengo lako,
all your problems will be solved.
matatizo yako yote yatakuwa na suluhu.
If He's going to be your focus, all your cries will be removed.
Akiwa lengo lako, kilio chako chote kitaondolewa.
If He will be your focus, your answer is closer than before you started praying.
Akiwa lengo lako, majibu yako yako karibu hata kabla hujaomba.
So the question to ask tonight,
Sasa swali la kujiuliza usiku wa leo,
what is your focus when you go before God for prayer?
lengo lako kuu ni nini unapoenda mbele za Mungu kwa maombi?
Is that God should meet your own needs or your desires.
Je, ni Mungu akupatie mahitaji yako?
Listen, when you have a relationship with the Father as your focus,
Tafadhali sikiliza, ukiwa na lengo la mahusiano na Mungu,
then whatever you needed to ask before God, it is going to be answered even before you have asked.
lolote utakalomwomba litajibiwa hata kabla hujaomba.
That's what it says here.
Na ndiyo Biblia inasema wale watu wa dunia,
Those people of the world, those who do not know God, they will cry.
wale wasiomjua Mungu watalia,
They will make a lot of noise.
watapiga kelele.
It's not bad to cry.
Sio mbaya kulia, hata mimi pia nalia wakati wa maombi.
I do cry even the time of prayer. It's not bad to make noise in prayers.
Sio mbaya kupiga kelele, hata mimi huwa naongea kwa nguvu.
I do make noise in prayers. But this time must be a focus.
Lakini wakati huu lazima kuwe na lengo maalum.
And my focus should be my heart with God.
Na lengo kuu liwe ni moyo wangu na Mungu.
Because the perfect prayer is not from the mouth, it is from the heart.
Kwa sababu maombi sahihi sio yanayotoka mdomoni bali moyoni.
Because when you pray from the heart, you are connecting yourself before God.
Kwa sababu unapoomba toka moyoni unajiungamanisha na Mungu.
Now, those people who do not know God, they cannot connect with Him.
Sasa wale wasiomjua Mungu hawezi kuungana naye.
That's why they can do repetition.
Ndio maana wanapayuka payuka.
They can do prayers. That's right. But we are not supposed to make noise, to make repetition.
Lakini hatutakiwi kupayuka payuka.
Remember, it's not about repeating your prayer point,
Kumbuka, sio kwa habari ya kupayuka payuka.
but it is about focusing in your prayer.
Kumbuka ni kwa habari ya lengo na nia maalum ya maombi.
I want us to understand the Church of God. Every time we go before God, when we say this is the time to pray,
Kila mara tunapoenda mbele za Mungu tunasema huu sasa ni wakati wa maombi.
I want us to understand that this is the time what to focus with God.
Ninataka tuelewe kabisa kwamba ni wakati mzuri wa kuwa na lengo na nia zetu kumwelekea Mungu.
That's why last week we said your mind must be focused.
Na ndio maana wiki iliyopita tuliongea kwanza, Ufahamu akili zetu ziwe na lengo.
You have to deal with your mind.
Lazima kwanza ushughulike na akili yako.
You have to deal with the situations in your heart.
Lazima ushughulike na mambo yanayokupitia kwenye maisha yako.
Then you will be able to focus on God.
Alafu utakuwa na lengo maalum.
You have to forget your appetites.
Tafadhali usahau hata vile ambavyo unavihitaji.
You have to forget your challenges right now.
Lazima usahau hata changamoto kwanza.
The Spirit of God is reminding me the scripture about a woman of Sarepta.
Roho wa Mungu ananikumbusha kwa habari ya ule mstari wa mwanamke wa Sarepta.
This woman had nothing.
Mwanamke huyu hakuwa na kitu.
It was a terrible situation.
Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwake.
Things were not easy.
Mambo hayakuwa rahisi.
The whole world was in trouble.
Dunia nzima ilikuwa kwenye matatizo.
Death were around everyone.
Vifo vilikuwa kila mahali.
Things were not the same as it used to be before.
Mambo hayakuwa sawa kama yalivyokuwa mwanzoni.
She is a widow.
Alikuwa ni mjane huyu.
She is just a widow.
Alikuwa ni mjane huyu.
She has lost her husband, but she got no food.
Alikuwa amepoteza mume. Na alikuwa hana chakula.
And she trusted for one thing.
Na alimwamini Mungu kwa jambo moja.
She trusted for one thing in herself.
Na aliamini kwa jambo moja.
That I will eat this bread with my son and die.
Kwamba aliamini jambo hili kwamba nitakula mkate huu na mtoto wangu na nitakufa.
In the midst of hardship,
Katikati ya matatizo hayo,
the focus became changed.
lengo likabadilika.
The focus was changed.
Lengo likabadilishwa.
Here comes Elisha, the man of God.
Akatokea Eliya mtu wa Mungu.
And Elisha is talking to this woman.
Akatokea mtu wa Mungu Elisha akaongea na mwanamke huyu.
And is telling her, please give me something to eat.
Na akamwambia, tafadhali nipatie kitu nile.
Come on, man of God.
Akamwambia, we mtu wa Mungu,
Please, I have little with me.
hivi unajua kwamba nina chakula kidogo tu kwa ajili yangu na mtoto.
We want to eat and die.
Tunataka tu tule tufe.
Please allow us just to eat it and die.
Tafadhali uturuhusu tule tufe tu.
We are no longer worthy of living after we eat today.
Yaani hata tukishakula hiki chakula hatutaweza kuishi tena.
Nothing will move on with us, will be forgotten.
Tutasahaulika kabisa, maana ndio chakula cha mwisho.
Nobody will remember us, will join my husband wherever he is.
Hakuna mtu atakayetukumbuka. Nitaungana na mume wangu aliyefariki.
It was hard moment.
Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa yule mwanamke.
Life was tough.
Maisha yalikuwa ni magumu.
No money.
Hakuna pesa, hakuna mpenyo.
No breakthrough. You see, like the life is getting to an end.
Aliona kama maisha ndio yanafika mwisho.
But this is a good news.
Lakini habari njema zikawa zimetokea.
Elisha is a man of God representing God.
Elisha mtu wa Mungu akaja pale akimwakilisha Mungu.
And he wants this widow to turn the focus.
Na akataka mwanamke huyu abadilishe nia, lengo.
That the focus should not be on the kind of food that she needed.
Kwamba nia sasa na lile lengo lisio kwenye chakula alichokuwa akikihitaji.
Do you understand what she did?
Unajua alifanya nini sasa?
I mean, Elisha had to change her focus.
Unaelewa? Elisha ilibidi sasa abadilishe lengo.
And the focus was changed.
Na lengo likabadilishwa.
And it was, hey, look at me.
Na akamwambia sasa mwanamke, nitazame mimi.
Forget about your problem.
Sahau matatizo.
Forget about what you're lacking.
Sahau yote unayokosa.
Forget the challenges you have.
Sahau matatizo unayopitia.
Forget of the situation.
Sahau nyakati unazopita.
I am also a citizen of this country.
Hata mimi ni mmoja wa nchi hii.
I know what is happening.
Ninajua kinachotokea.
I know we are all facing the same challenge.
Ninajua tunapitia yote hayo.
But I want you to understand.
Lakini nataka uelewe jambo moja.
Do something for me.
Nifanyie kitu kwanza kwa ajili yangu.
Change your focus from what you don't have and do it for me.
Badilisha mtazamo. Alafu fanya kwa ajili yangu.
And when you do it for me, the miracle will happen.
Na ukifanya kwa ajili yangu, kuna muujiza utatokea.
When your focus has changed, when you change your mind from not thinking of your situation and begin to trust God, who is beyond your challenges, who is above what you are going through.
Mtazamo ukibadilika, ufahamu ukibadilishwa, ukaacha kufikiria changamoto zako, ukaanza kumwamini Mungu ambaye yuko juu ya matatizo, ambaye yuko juu ya vile unavyopitia, kuna kitu kitatokea.
Something is going to happen. The woman believed God for that.
Na yule mwanamke akamwamini Mungu kwa hilo.
And immediately she prepared food for the man of God.
Na mara moja akaandaa chakula kwa ajili ya mtu wa Mungu.
And after the man of God ate,
Na baada ya mtu wa Mungu kula,
and he told her, What is the problem in this place?
Akamwambia, tatizo gani hapo ulilonalo?
Listen carefully.
Tafadhali sikiliza kwa makini.
Every time you are going through hard times,
Kila mara unapopitia wakati mgumu,
your focus should be towards God.
lengo lako lazima liwe kwa Mungu.
Every time your focus is on God,
Kila mara lengo lako linapokuwa kwa Mungu,
God is not just meeting with you.
Mungu sio kana kwamba anakutana tu na wewe,
He's going also to meet the situation you are going through.
na pia atakutana na yale unayoyapitia.
He met the situation of this widow woman.
Akakutana na ile changamoto yule mwanamke alikuwa akipitia.
She had nothing, but God met the situation.
Hakuwa na kitu, lakini Mungu akakutana na ile changamoto, muujiza ukatokea.
The miracle happened. When your focus is on God, the things will change.
Lengo lako likiwa ni Mungu, mambo yanabadilika.
I said before, prayer is a change of your attitude.
Nilisema kabla, maombi ni kwa ajili ya kubadilisha mtazamo wako.
It's when God changes you, so then the situation will respond positively to you.
Ni pale Mungu anapokubadilisha wewe, ili kile matatizo yaanze sasa kubadilika yenyewe.
Remember what happened at that door at that gate when Paul and John were going for prayers.
Kumbuka yale yaliyotokea wakati Paulo na Yohana walipokuwa wakienda kwenye ule mlango mzuri.
There is a beggar on that gate,
Kulikuwa na mtu mwombaji pale, na alikuwa akiomba.
and he's begging. That was bad situation.
Ilikuwa ni mbaya kwa yule mwombaji.
He's giving up because he counted himself, that is my lifestyle.
Alikuwa ashakata tamaa, na alishaona yale ndio maisha yake kuombaomba, kwamba ataishi kwa kuombaomba,
That is the way I'm going to live. That is how I'm supposed to live.
kwamba ndivyo alivyoumbiwa aishi kwa kuombaomba.
I want to tell you, here comes Peter and John, and they are looking at the man.
Ninataka nikwambie, akaja Petro na Yohana wakamwambia, tuangalie sisi, tuangalie sisi.
Look unto us. Look unto us. Change your mind from begging right now.
Badilisha mtazamo. Kwa acha kuombaomba.
Change your mind from what you think.
Badilisha mtazamo kwa yale unayofikiri.
We are not going to give you money. Your mind is thinking of what we are going to give you.
Hatutakupatia pesa. Akili yako inaangalia tutakayokupa, lakini badilisha mtazamo, tuangalie sisi,
But this time, change your mind. Look unto us. We're going to give you what you don't have.
tutakupa ambacho hauna.
And Peter and John said, immediately they started praying.
Na Petro na Yohana wakasema, mara wakaanza kuomba
And in the name of Jesus of Nazareth, rise up and walk.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amka, simama na utembee.
Why he walked?
Na akatembea.
Why he walked?
Wakati anatembea,
Why did he walk?
kwa nini alitembea?
He walked because he changed the focus.
Alitembea kwa sababu alibadilisha mtazamo.
He changed the focus.
Alibadilisha mtazamo.
Every time you change the focus, the miracles are coming on your way.
Kila mara unapobadilisha mtazamo,
I want to talk to somebody in the name of Jesus.
muujiza unatokea kwako. Ninaongea na mtu katika jina la Yesu.
No matter what the situation we are going through, it doesn't matter who is saying what in your life.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi nani anasema nini kwenye maisha,
It doesn't matter what people they are thinking about you.
haijalishi watu wanakufikiri vipi,
It doesn't matter what you have been going through.
haijalishi unapitia kitu gani.
I know we are facing a tragedy right now.
Ni kweli tunapitia mengi, kuna changamoto,
There is a challenge in the world. I don't care. There is corona in the world.
kuna korona duniani.
We need to change our minds from fearing to trusting.
Lazima tubadilishe mtazamo kutoka kwenye hofu kwenda kwenye kuamini, kutoka kwenye hofu kwenda kwenye kuamini.
From fear to trust. God wants to change our thinking.
Mungu anataka kutubadilisha
The moment we start focusing our eyes onto Him, that is the time God will resolve our situation, and all the challenges will become to nothing because God has invaded the situation.
pale tunapoanza kuelekea macho yetu kwake. Huo ndio wakati Mungu ataleta usuluhisho, na changamoto zetu zitakuwa sio kitu, kwa sababu Mungu ameingilia kati.
It takes a focused prayer.
Linahitaji maombi yenye mtazamo sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to focus tonight.
Usiku wa leo ninataka tuwe na lengo maalum.
Let us forget what we are going through
Wacha tusahau yale tunayopitia,
and let us focus unto the Lord.
na mtazamo wetu na lengo letu liwe ni Mungu.
He is able to do exceedingly abundantly above all we ask or imagine,
Anaweza kufanya zaidi ya yale tuwazayo tufikiri,
according to the power that is at work within us.
kulingana na nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Yes, He can do something for you.
Ndiyo, anaweza kufanya kitu kwa ajili yako.
He is able.
Anaweza.
Just focus.
Uwe na lengo, uwe na mtazamo.
Just focus. That's why Jesus them in verse 9,
Na ndio maana akawaambia kwenye mstari wa 9,
when you pray, say, "Our Father."
na mtakaposali salini hivi, sema Baba yetu.
Don't mention your problems.
Usiseme matatizo yako,
Don't say my eyes.
usiseme macho yangu, masikio yangu, tumbo langu, sema Baba yangu.
Don't say my ears. Don't say my stomach. Say my Father. That is a focused prayer.
Hiyo ndio mtazamo sahihi wa maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to pray with you tonight.
Ninataka kuomba na wewe usiku wa leo.
With every situation you are going through,
Kila changamoto na matatizo unayopitia, tafadhali badilisha mtazamo wako wa kufikiri.
change your thinking in the name of Jesus. Begin to focus to God.
Wacha lengo lako sasa liwe Mungu.
He's bigger than what you are going through.
Ni mkubwa kuliko yale unayopitia.
He's mightier than what you are facing.
Ana uwezo kuliko unavyofikiri.
I want us focus together.
Ninataka tuwe na mtazamo sahihi.
Father, in the name of Jesus, thank you for your word.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako.
It is life.
Ni uzima.
Thank you for your word.
Asante kwa ajili ya neno lako.
It is restoration.
Ni uzima.
Thank you for your word.
Asante kwa ajili ya neno lako.
It brings life in our
Inaleta maisha, uzima kwenye maisha yetu.
Father, we praise you.
Baba, tunakusifu.
We need a focus.
Tunahitaji mtazamo sahihi.
We need to have a right prayer.
Tunahitaji kuwa na maombi sahihi.
Not of many words, not of many hours, without a focus.
Sio ya maneno mengi, sio ya muda mwingi, bila mitazamo sahihi, bila lengo.
We want to spend many words
Tunataka ututoachie tu yale maneno mengi.
with a focus to explain how beautiful you are, how wonderful you are, how amazing you are.
Tuwe na maneno, tuwe na mtazamo sahihi. Tukuelezee jinsi ulivyo mzuri, jinsi ulivyo mzuri, jinsi unavyoshangaza.
Father, we want to spend more time not to speak nonsense,
Baba, tunataka kuwa na muda zaidi na wewe. Sio kuanza kuongea vitu visivyo sahihi, lakini tuwe na lengo sahihi, tuwe na mtazamo sahihi,
but to focus on you, to focus on you, to have an intimate relationship with you.
tuwe na mahusiano na wewe katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Right now, Father, I pray for somebody.
Baba, wakati huu ninaomba kwa ajili ya mtu
Someone is watching right now.
ambaye anaangalia, ambaye anapitia nyakati ngumu, ambaye anapitia changamoto, ambaye anapitia nyakati ngumu.
Is going through hard time. Is going through challenges. Is going through difficulties. There is those who have been rejected.
Kuna wale ambao wamekataliwa,
There are those who go without direction.
kuna wale wasio na mwelekeo.
Father God, I pray with a focused heart.
Baba, ninaomba niko na moyo mtazamo kabisa.
Father, let them trust you for their miracles.
Baba, naomba wakuamini wewe kwa ajili ya muujiza wao, kwa sababu Mungu uko karibu nao,
They are their hand. You are closer to them. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Father, I pray that you grant your favor.
Baba, ninaomba kwamba wacha neema yako, wacha uponyaji wako, wacha kukurudiwa kwako, wacha upendo wako, wacha amani yako uwakumbatie katika jina la Yesu.
Let your healing, let your restoration, let your love, let your peace surround them in the mighty name of Jesus. Let them know that if you are for them, there is nobody is going to be against them.
Wacha wajue kwamba kama ni kwa ajili yao, hakuna mtu atakayekuwa kinyume nao katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Amen. God bless you. God bless you.
Mungu akubariki sana.
Thank you for watching, and thank you for listening, and thank you for following us.
Asante kwa kututazama, na asante kwa kutusikiliza, na asante kwa kutufuata.
May God meet all the needs you have right now in the mighty name of Jesus.
Mungu akutane na mahitaji yako yote sasa.
Let that peace be with you in Jesus' mighty name.
Wacha ile amani iwe pamoja nawe katika jina la Yesu.
Remember, if God is for you, no one will be against you.
Kumbuka, kama Mungu ni kwa ajili yako, hakuna ambaye atakuwa juu yako.
I want you to tell somebody who is disappointed.
Ninataka umwambie mtu ambaye amekata tamaa.
I want you to share this message with your neighbor, with your friend, on your WhatsApp, on your Instagram.
Nataka pia umshirikishe na mwingine, na jirani yako na rafiki yako, na kwenye hizi mitandao yetu ya kijamii.
Let the people hear the word of God.
Wacha watu wasikie neno la Mungu.
The time has come.
Wakati umekuja ambao tutakuwa na mahusiano na Mungu, na atatuletea suluhisho la matatizo yetu katika jina la Yesu.
We're going to relate with the Father. He's going to solve all our problems in the name of Jesus. Remember, we are the family of God.
Kumbuka, sisi ni kanisa la familia ya ufalme.
Thank you for watching, and see you on our live service on Sunday.
Asante kwa kututazama, na uwe pamoja nasi katika ibada yetu ya Jumapili ambayo itarushwa moja kwa moja.
Please stay tuned, stay on touch. Just subscribe so that to be aware when we start.
Tafadhali uwepo na usubscribe ili kila mara tunapokuwa tunarusha video zetu uweze kuzipata kwa wakati.
And God be blessing you
Na Mungu akubariki sana na sana,
continuously.
kuendelevu kabisa.
Amen.
Amen.
So We sing this song and we thank God
Tafadhali tuimbe wimbo huu pamoja nasi alafu tumshukuru Tunapomalizia ibada yetu.
as we finish our service. Hallelujah.
Amen.